Na baadhi ya vijana katika kaunti ya Kisumu wameeleza kwamba uamuzi wao wa kuja pamoja na kuungana ili kuzungumza kwa sauti moja unalenga kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Wakizungumza mjini Kisumu wakati wa warsha iliyoandaliwa na vuguvugu la Civic Voices, vijana hao wanasema kwamba kwa miaka mingi wametumika vibaya na wanasiasa kuwahadaa na pesa ndogo ndogo, ila maisha yao hayajabadilika bado. Kwa sasa wanawahimiza vijana wenzao kushirikiana ili kutafuta muungano wa kudumu utakaotetea haki zao. Kauli iliyosisitizwa pia na washikadau wa vuguvugu hilo wakisema kwamba ni muda mwafaka sasa kwa vijana kujitolea na kupigania nafasi zao.
We're going to park, and then we said tomorrow we'll take an is the wrong language.
Oh, sorry. Oh, who, so let's, yeah, tusirudishe hao watu ndani.
Tuangalie CV.
The voice of the big people in the seats, or you need to have money so that your voice can matter. But actually, our voices actually matter at this low level. It all just depends with how we organize ourselves.
We are not really involved, and if we are, is to just tick boxes that we were there. But from this training, we want to move into active participation that will not come there to, the youths were there, but our voices will be heard and will affect the governance changes in this country.
We need to find ways in which we create long-lasting movements that are going there to advocate for our rights and then what we are seeking. We understand that right now our country is at a really bad state, and we, the youths, are the ones that are going to bring the change that we want. So.
Governance. But what really the youth are crying out is for issues of good governance. That they are first suffering a lot of unemployment. They're saying that leads to what we're seeing in Kisumu here, issues of goonism, that leads to now issues of insecurity and many other things. So that's basically why the youth are here, just to think and to raise their voices on these issues. How can the society and the people of Kisumu work together in addressing these issues that affect their lives?
We believe that it is time. We are living at a time where young people are active, they are tech savvy, and they are interested in shaping the political landscape, in shaping the narrative, the political narrative in the country.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka Kisumu ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbio KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Angel Lois. Jioni njema.